Ifanyike, afisa lishe yuko vizuri, wananchi wetu mmewaelewa sana wa Madaba, mnapotengeneza ile elimu ya lishe kule chini, wao wako tayari kutuunga mkono, kwa sababu hata gharama sio gharama kubwa sana. Wao wenyewe pia kuna vitu vingine wanajitolea kama mahindi, wanaleta unga, kuni, wanafundishwa vile vitu ambavyo ni namna gani ya kuweza kuimarisha lishe yao, si ndio? Wao wenyewe. Sasa ni nani anayetakiwa kwenda kueneza ile elimu? Ni sisi wataalamu. Tumeelewana wataalamu? Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo tumeelekezwa. Jamani, hii kazi ni ibada, si ndio wataalamu? Twendeni twende tukatimize hii ibada kwa wananchi. Kwa hiyo tunazungumza hapa, mjue kwamba mkurugenzi amesha saini mkataba na mkuu wa wilaya. Tunazungumza hapa, mjue mkuu wa wilaya amesha saini mkataba na nani? Na mkuu wa mkoa. Tunazungumza hapa, mjue mkuu wa mkoa amesha saini mkataba na Mheshimiwa Rais. Tunazungumza hapa, mjue hao wote linapotokea jambo huku limeharibika, wanaowajibika ni hawa wa juu. Sasa na sisi hatuko tayari kuwajibika, wakati na nyie huku ndio watekelezaji wakubwa. Lakini tunazungumza hapa, mjue mkurugenzi alisha saini mkataba na watendaji wa kata. Kwa hiyo mtaalamu wangu kule chini ni mtendaji wangu wa kata. Kwa hiyo sasa kila mmoja hapa yuko ndani ya kata yake. Afisa wa kilimo una maafisa ugani huko, si ndio? Afisa maendeleo ya jamii una maafisa maendeleo ya jamii kwenye kila kata, ambao wale nao ni wataalamu ambao wanaunda serikali ngazi ya nini? Ya kata. Afisa elimu una waratibu elimu kata ambao ni wajumbe wa ODC, ambao nani mtendaji mkuu katika kile kikao cha ODC ni mtendaji wa kata ambaye mimi ndio nimesaini naye mkataba. Kwa hiyo coordination inaanzia kwetu sisi kwenda kule chini. Hivyo vikao, swala la lishe iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya nini? Vya kisheria. Afisa mipango na afisa lishe. Na sisi hivyo hivyo ajenda ya lishe iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya nini? Vya kisheria, kwa maana ya vikao vile kama ni CMT, tukienda kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha, vikao vyetu vya kamati ya huduma mbalimbali, elimu, uchumi, afya, tukienda kamati ya nani full council, tukija kwenye baraza la madiwani, iwepo mtaalamu anayekuja kutoa elimu, atoe elimu. Kama sio mtaalamu, wewe afisa lishe utakuwa unapewa session maalum kwa ajili ya kuzungumzia issue ya lishe, hata kama ni dakika 5 uzungumzie. Kwa hiyo na sisi huko chini, sisi ambao tuna idara, sisi tuna wataalamu ambao tumeitana hapa kwenye kikao, hamjaitwa kwa bahati mbaya. Kule chini waelimisheni wale wataalamu wenu, wahakikishe wanatoa elimu. Lakini tuwe na siku ya lishe ya kila kijiji, si ndio? Ya kila kijiji kiwe na siku ya lishe kwenye kila kijiji.